You need to see yourself moving from one stage to another, from one step to another, because you are the child of God. Lazima ujione ukipanda viwango vya juu. Wala usikatile tamaa na mazingira kwamba sasa mchungaji mbona alisema huu ni mwaka wa kupanda viwango vya juu, sasa mbona tunasikia COVID-19? COVID-19 inapita, lakini viwango vya kwenda juu viko pale pale. Ugonjwa utakuwepo, lakini wewe mwana wa Mungu, Mungu amekukusudia kwenda viwango vya juu, na ramani ya Mungu haitabadilika kwako na kizazi chako. Lazima mpande viwango vya kwenda juu katika jina la Yesu Kristo.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Na utashindwa kuishi maisha ya kiimani, na katika dunia ya leo usipokuwa na imani huwezi kuishi, kwa sababu mshahara unaopata ni mdogo kuliko mahitaji ulionayo. Fedha unazozipata kwenye biashara zako, kwenye shughuli zako ni mdogo kuliko mahitaji ulionayo. Na kwa sababu wewe sio mwizi kwamba utatumia kale kahela kadogo unakopata pamoja na za kuiba utajazia jazia, uwe uibi. Sasa kama uibi, lazima ujifunze kuishi maisha ya kiimani yatakayoifunika hofu inayokuambia mwezi huu unakufa, mwaka huu utakufa, mwaka huu utafukuzwa nyumba, mwaka huu utarudishwa kijijini, mwaka huu utakosa hiki. Hizo zote ni hofu ambazo lazima ni mishale ambayo unatakiwa uizime kwa kuipandisha imani yako. Hofu inakwenda chini. Kuna mtu mmoja anaitwa Ralph Emerson alisema, fear defeats more people than any other one thing in the world. Fear defeats more people than any other thing in the world. Hofu ndio kitu pekee kinachowashinda watu wengi kuliko kitu kingine chochote duniani. Hofu. Ndio maana nikwambia mwanzo, hofu ni mlango. Mwandishi mwingine anaitwa Rudyard Kipling alisema, of all the liars in the world, sometimes the worst are the ones, the worst are the own fears. Katika uongo wote duniani, katika udanganyifu wote duniani, udanganyifu unaoongoza na ulio mbaya kuliko wote ni udanganyifu wa hofu yako mwenyewe. Udanganyifu mbaya kuliko wote hauko external, uko internal. Udanganyifu mbaya kuliko wote ni uongo unaoletwa na hofu yako mwenyewe. Na kuna mwingine alisema, somebody said, fear are the stories we tell ourselves. Fear are the stories we tell ourselves. Hofu ni story tunazojiambia wenyewe. Hofu ni uongo tunaojipachika wenyewe. Kuna mambo manne au matano ya muhimu ambayo nataka uyazingatie. La kwanza nimeandika kwa Kiingereza, niwekeeni hapo, nitakuwa nafafanua. La kwanza inasema, where there is stress, God sees opportunity. Mahali ambako kuna stress, mahali ambako kuna msongo wa mawazo, mahali ambako kuna mambo yameshindikana, yamesongamana, hapo kuna fursa. Katika stress zinazokukabili wewe unaziona stress, dunia inaziona stress, Mungu anaona opportunity. Mahali ambako dunia inaona hii imeshindikana, Mungu anaona hii ndio fursa ya kuwezekana, hii ndio fursa ya kusonga mbele. Mbili, where you see crisis, he sees growth and betterment.
Mahali ambako unaona ni crisis kama tulionayo sasa, janga. Mahali ambako unaona hapa ni janga, kila mtu anasubiri kufa, wewe unataka ubadilishe huo mtazamo ambao dunia inaona, uone kukua, uone mafanikio, uone ukipiga hatua zaidi. When the world sees crisis, you as the man of God, you as the woman of God, you need to see growth, you need to see betterment. You need to see yourself moving from one stage to another, from one step to another, because you are the child of God. Lazima ujione ukipanda viwango vya juu. Wala usikatile tamaa na mazingira kwamba sasa mchungaji mbona alisema huu ni mwaka wa kupanda viwango vya juu, sasa mbona tunasikia COVID-19? COVID-19 inapita, lakini viwango vya kwenda juu viko pale pale. Ugonjwa utakuwepo, lakini wewe mwana wa Mungu, Mungu amekukusudia kwenda viwango vya juu, na ramani ya Mungu haitabadilika kwako na kizazi chako. Lazima mpande viwango vya kwenda juu katika jina la Yesu Kristo. Na jambo la tatu, when you see darkness, he sees the light. Mahali ambako unaona giza, kila unachotazama hakionekani. Kama mimi nilipokuwa pale Paris, kila nikiangalia no hope. Kila ninayemuuliza, walikuja maaskari kama 7 wananiandika, wanachukua rekodi, fungua passport, fungua historia yangu, umetoka wapi, uliingia wapi, ulifanya nini? Yaani wasi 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 wasi, doubt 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 doubt. Nilikuwa kama gaidi fulani hivi. Wao walikuwa wananiona kama gaidi, mimi nilikuwa naona kama mwana wa mfalme anayesubiri ndege kubwa la watu 800 limbebe. When you see crisis, he sees the light. When you see darkness, unaona giza, lakini Mungu anaona nuru. Lazima uvae miwani ya Mungu ambayo itakuonyesha nuru ambayo Mungu anaiona. Umwambie Mungu, nataka nione kama unavyoona. Nataka niongee kama unavyoongea. Nataka nitembee kama unavyotembea. Na jambo la nne, when we see desert, he sees floods. Tunapoona jangwa, Mungu haoni jangwa. Tunapoona ukame, Mungu haoni ukame. Mungu anaona mafuriko. Unapoona mazingira ni dry, no money, hakuna fedha, hakuna hiki, kila unachokijaribu ukishika akishikiki, mazingira yanakwambia it is dry. Wewe kama mtu wa Mungu lazima uinue kiwango chako cha imani. Shusha kiwango cha hofu, inua kiwango cha imani, ili uweze kuyaona mafuriko ya baraka za Mungu katika maisha yako. Na la tano, when we see death, he sees life. Tunapoona kifo, Mungu haoni kifo, hapo ndio maisha yanapoanzia. Unapoona kifo, hapo ndio mafanikio yanapoanzia. Yule mama mjane akasema, nimebakiza kakonzi tu haka, nipike nile na mwanangu, tukafanye nini? Tukafe. Anaona kifo kiko mbele yake, lakini hapo ndiko Mungu anaona utajiri unapoanza kumpata. Jana yake ungemwambia huyo mama utakuwa tajiri, asingekuelewa. Lakini kumbe Mungu haangalii ile mazingira yake, anaangalia utajiri, anaangalia maisha yaliyoko mbele, haangalii kifo unachokiona wewe. Nataka nikwambie mwana WCC, hutakufa bali utaishi, uyasimulie matendo makuu ya Bwana. Nataka niwaambie Watanzania, hatutakufa, tutaishi, tuyasimulie matendo makuu ya Bwana. Nataka nikutie moyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wala usijute kwa maamuzi uliyoyachukua ya kuyaacha makanisa yaendelee kumwabudu Mungu. Mheshimiwa Magufuli, umeamua jambo lililo sahihi. Wakati ambako dunia imefunga makanisa ikikimbizwa na korona, wewe umefungua makanisa ikimbize korona. Nakupa big up rais wangu Magufuli. Nakupa big up rais wangu Magufuli. Wakati ambapo shetani amewafungia watu wote ndani, wasifurukute, wasifanye chochote, wewe umewafungulia watu wakafanye kazi, wamtegemee Mungu. When you see death, he sees life. Dunia inaona kifo, Mungu anaona uzima. Na wale wote wanaoegemea upande wa Mungu, hao ndio wanakula. Tuendelee kuiombea nchi yetu, tuendelee kujiombea wenyewe, lakini pia tuendelee kuchukua na tahadhari. Tahadhari sio kwamba ni dhambi. Kuna watu huwa wanachanganya imani na matendo na uhalisia. Wote hapa tunaamini Mungu anatulinda, tunaamini Mungu anaweza, tunaamini uwezo wa Mungu uko juu yetu. Nani analaga nyumbani bila kufunga mlango? Nani afungage mlango? Yeye anaomba tu, Bwana, familia tukutane tuombe ulinzi wa Mungu, malaika wa Bwana waizingire nyumba zetu pande zote nne tunapolala, Mungu atulinde usiku kucha. Halafu nani? Geoffrey, fungua geti lile, fungua mlango ule, fungua mlango ule, twendeni tukalale. Tuachie malaika wa Bwana wafanye nini? Walinde. Unapokwenda kazini unamuomba Mungu akulinde na ulinzi wake uwe juu yako. Lakini ukifika barabarani hauvuki tu, unaanza kwanza. Unaangalia huku, unaangalia huku, unataka kwenda unarudi, unataka kwenda, si uliomba, nenda tu. Kwa hiyo tahadhari lazima uzichukue. Lakini kumwamini Mungu lazima pia umwamini Mungu. Chukua tahadhari kwa asilimia zote, muamini Mungu kwa asilimia zote.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.